Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Ehe. Jina la Bwana libarikiwe. Elizabeth, utatangatanga mpaka wapi? Utatangatanga? Wajibu wako wa kwanza Elizabeth, mlinde nani? Sasa siku hizi wanawake wana kero, wanawake wana kero. Hilo neno hilo. Na siku hizi wameanza uko wapi? Uko wapi? Mbona umekawia? Maanake mwanaume hana nafasi hata ya kukaa na wenzake kwenye kijiwe kuongea, kwa sababu hilo neno hilo kulinda nani? Mwanaume halindwi na simu mama. Mwanaume halindwi kuwa pelelezi. Ndio maisha ya wanawake wa siku hizi. Wanawake wa siku hizi. Elizabeth, nakwambia mwanamke alindwi, mwanaume alindwi na nini? Mwanaume alindwi na kuwekewa pelelezi. Mwanaume analindwa na kitu hichi. Somo linaitwa magotology, maombi. Mwanaume ili umlinde mama, unamwombea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio simu unamuuzi, unampa karaa. Sio wapelelezi, mara ameenda Mkulu, yuko na nani? Mara ameenda Mwandika, ameenda na nani? Wewe kaa kwenye magoti, muombee mume wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usimwombee kwa simu, usimlinde kwa simu, usimlinde kwa sababu ya kumwekea upelelezi. Mlinde kwa magoti, mwambie Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wajibu wa kwanza huo. Wajibu wa pili. Wajibu wa pili, Biblia imekuambia wewe umtii. Umtii huyu. Enyi wake watiini waume zenu. Kama nani? Kama nini? Jamani, Waefeso 5, kama nini? Aha! Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna jambo jema ambalo linajenga nyumba Elizabeth kama kutii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Ili nyumba yenu iwe nzuri, ili nyumba yenu iwe nzuri, iwe ya furaha, onyesha utii kwa mambo yote. Utaambiwa umempa kule kama inaita limbwata. Limbwata. Ukimtii vizuri huyo, ukimweka vizuri huyo, watakwambia yeye yule mama amempa mzee Richard limbwata, atoki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaenda haraka sana nisipoteze muda. La tatu, wajibu wa mwanamke kwa mwanaume. Mama, wanawake wengi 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 wa sasa wanajua usafi sana. Mama, nakwambia jitahidi kuwa msafi. Jitahidi kuwa nini? Wanaume wengi wanapenda usafi. Wanaume wengi hawapendi uchafu. Unapoingia ndani kwa mwanaume mke unakuta kuna nuka. Hebu jitahidi usafi. Jitahidi usafi. Uwe msafi ndani na nje, uwe msafi. Unapendeza. Wale wenzetu wa hivi Huwa wanasema mwanamke ni pambo la ndani. Mwanaume akikuta hivi shedo imepakwa, wanja imepakwa, Na wewe kujitahidi bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jitahidi kufanya usafi. La nne, onyesha upole. Kwa hapa ningesema mengi sana, lakini muda umekwenda. Mwanamke, onyesha upendo, upole na unyenyekevu kwa mume. Manyumba mengi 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 yameharibiwa na wanawake kutokukosa upole. Biblia imesema jibu la upole hutuliza mwenye hasira. Wanaume tunafanya kazi za michoko, tunabeba mizigo, tunafanya nini? Tumedhulumiwa huko. Umefanya kazi kuanzia mchana, kuanzia asubuhi mpaka jioni, haujapata nini pesa yako. Sasa unakuja nyumbani unachoka, unakuja nyumbani hata karibu hujamkaribisha, mwambie pole mme wangu, huko ambako umeshinda pakoje? Wewe labda umeshinda kukawia, vilikwenda vilirudi. Unajua yeye amefanya nini leo? Matokeo yake sasa atachukua ile hasira ya kula kwako, ndio itaishia. Kwa nini? Umekosa upole, kuonyesha upole. Baada ya kusema hayo, niombe msimame, niombe msimame. Tuanze sasa ibada yetu rasmi, na